Jina ni Wafula Badri. Yes. Malava constituency. Right now sina mbunge. SHA inafanya kazi vizuri. Ukisikia kelele inapigwa mahali sana, my friend, shida ni kwamba wale waizi cartel ambayo ilikuwa imeteka nyara NHIF imekamatwa. Wakati cartel imeshikwa nyara, wanaona sasa hawana pa kukulia. Hao ndio watu ambao wako responsible kufund some few individuals kuenda kusabotage mpango wa serikali. For example, kuna rafiki yangu mwenye najua vizuri sana hapa hapa Kangemi penye tuko. Wife yake alijifungua mtoto Kenyatta Hospital, alikuwa pale for one week. SHA imemlipia 56,000 cash, hakulipa hata shilingi. Alafu nakuta mtu mwenye hajagonjeka, hajaingia mlango hospitali, anakuambia SHA ifanye. Hii yako propaganda umetoa wapi? Na si mmoja, tuko na chairman wetu kwa chama kama hii ya bunge. Bibi yake tena akajifungua mtoto, alilipiwa 42,000. Hiyo ni SHA. Hakutoa hata shilingi. Ile pesa alitumia peke yake ni ya Uber. So ukisikia kelele mingi mingi hapa SHA haifanyi, SHA haifanyi, wale wenye nasema SHA haifanyi, my friend, ni wale wanaongwa pesa ndogo ndogo blackmail the government, kuchafua serikali, lakini SHA inafanya. So mimi napongeza rais kuja na project ya SHA isaidie wagonjwa wote wa Kenya na inalipa pesa yote, si kitanda peke yake kama NHIF. Wanakulipia kila kitu, my friend. So to embrace SHA iko sawa, tukwame kwa SHA na tuendelee serikali yetu.
Na president tosha, unasema president.
Mr. Ruto tosha kabisa.
Tosha hiyo. Leta.